Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV for me and you.
Yeah, Mr. Officer. Karibu karibu bana. Umekuwaje?
Niko poa, mbona mko kwa giza? Kwani hamna token?
Eh?
Kwani hamna token?
Token. Token imeisha kidogo bana. Eh, lakini nilikuwa
Mbona token na hamna TV? Kama ni bulb imechomeka.
naonyesha doctor. Nilikuwa namuonyesha kuhusu mafingumu.
Sasa doctor, nani doctor sasa?
Acha nikuweke mic bana. Eh?
Doctor ni nani?
Ni huyu.
Jambo.
Sawa, wakisha stima sasa. Sawa kuja. Yes. Karibu karibu mister.
Jambo.
Umenitafuta sana bana mpaka hatupatani.
Jambo.
Siku hizi salimianangi na mkono. Niko sawa.
Yes.
Huyu ni yule mama nilikuwa natafuta huyu.
Ulikuwa
Nini anafanya hapa?
okay.
Huyu ni yule mama akona makesi huyu, ama si yeye huyu?
Eh?
Huyu ametoka wapi? Umemtoa wapi huyu?
Huyu mama huyu, ile mambo imekuwa hapa ni ngumu bana. Ni mambo ngumu.
Mambo ya nini tena?
Ngumu sana.
Na anakula nyasi kwa nini?
Hmm?
Ama huku hizi ni nyasi ama ni hay?
Hii ni hei.
Kwani siku hizi umeanza drama?
Drama ya nini Mr. Charles?
Sasa hizi ni nini? Ni mambo gani haya?
The punishment.
The punishment.
Inaitangwa punishment.
Ya aina gani?
Ya mtu ambaye ni
Mshirikina.
mchawi. Na ako na uchawi zaidi.
Punishment gani? Ya aina gani? Sielewi.
Sasa huyu ukiona akikula hii nyasi ni kumaanisha ya kwamba hana kichwa mzuri na kuna watu wamekosea.
Yaku.
Huyu ni yeye. Wakati nilikueleza kuhusu ile story nilikuja station ndio ukaniambia ukipewa kesi tutaichunguza. Huyu ni yeye.
Si ndio huyu mama tumekuwa tukitafuta. Sasa na mimi naingia hapa nampata hapa. Na mbona huwezi niambia huyu mama ako hapa? Mbona hukuniambia mlishampata?
Ofisa, si nilikwambia? Haukuwa na message yangu?
Hapana, sikusoma.
I told you that. Na ukasema uko sawa. Na ukaniambia akikuja hapa. Na ni ile wakati nimekuwa mgonjwa.
Sasa ametoka wapi? Ndiye akuje hapa.
Huyu ametoka kwangu. Sawa sawa ofisa. Huyu ni mshirikina. Kuna watu wamekuwa wakiandama. Kwanza huyu amejaribu kumuua mara kadhaa. Kuna uhasama yenye wamefanyia watoto. Kuna watu wenye nimeonyeshwa hapa katika kwa runinga, Mavingumu na Ibrahim, Mama Ibrahim, si ndio? Hao ni watu nataka bado tuweze kuwapata. Na Officer Charles, huyu ndio atatupeleka kwa hao watu wote, kwa sababu huyu niliweza kuenda nikaomba na nikaweza kujua ile ushirikina ako nayo, na ni mimi nimemfanyia hivi ili akuje ajilete hapa aweze kufichua ukweli wote. Umenielewa?
Kati ya hiyo maneno yote, hii kazi unayofanya hapa, unaifanya kivipi na unatumia mbinu gani?
Ndio. Acha nikueleze,
Na umesajiliwa, uko na ruhusa ya kufanya kazi kama hii unafanya ama unaifanya na kitengo gani?
ni ruhusa niko nayo
Unajua mimi siwezi kuja hapa, mimi unajua kulingana na sheria mimi kuna watu siwezi fanya nao kazi. Na kama hii ndio kazi, mimi hata sijui mbona unaniletea makesi.
hapa. Hakuna kesi officer.
Unaona? Juu huyu mimi sijui kazi yenyewe. Mimi siwezi kuwa na nimekaa hapa mtu anakula nyasi. Na unajua huyu ni criminal, kuna kesi zinafaa anafaa kule station, anafaa kuje awekwe ndani, aandikishe nini statement, tuweze kutafuta wale watoto, tuweze kutafuta wale watu wenye ameficha, tujue wanafanya kazi na akina nani. Lakini sasa hii kumkulisha nyasi itamsaidia na nini?
Hii ni ili aweze kufichua siri, kwa sababu amekataa na hii siri muda mrefu. Ukiona Senior Dave amekuja kunitafuta,
Na sasa mtu atafichuaje siri kama mnasema ni wazimu?
Sio wazimu, nimemkulisha tu nyasi, nimkumtesa na mtesa kidogo. Wache uone ikiisha.
Huyu hata ukimwangalia huyu mama hata hana nini?
The right name. Wacha kukula nyasi. Wacha kula nyasi.
Eh?
Rudi salama salmini. Rudi salama salmini. Umejikumbuka? Umejikumbuka?
Eh.
Umejikumbuka? Haya, jibu maswali. Senior Dave, uliza maswali, ofisa aone.
Unaitwa nani?
Naitwa Mama Sandra.
Wewe mama, unanijua mimi?
Yes.
Hapa unajua nani kati ya watu?
Najua huyu.
Nani? Na huyu?
Huyu si huyu. Huyu tulikuwa na yeye wa. Nakumbuka hii nguo lakini sikumbuki jina.
Huyu unamjua kivipi?
Huyu nilimwona kwa picha.
Kumuona kwa picha na unasema unamjua?
Kuonyeshwa kwa picha. Nikipewa kazi.
Kazi gani?
Niliambiwa nimtafute na mkubwa wangu.
Mkubwa wako ni nani?
OCPD.
Anaitwa nani?
Anaitwa, tunamuitanga OCPD.
Ni kazi gani unamfanyia?
Walikuwanga na ugomvi na OCPD. Sasa nikaambiwa kuna kazi nataka kupewa.
Nini uko na uoga?
Nisigongwe kofi. Sasa niko na njaa.
Waacha niongee ongea haraka, waacha kuniwestia time.
Niko na njaa sana.
Uko na nyasi, si nyasi, usikule nyasi. Si umpe nyasi ya kula aendelee kukula, si ni ng'ombe ama unampe nyasi wa nini?
Nataka kwanza, nataka kufichulia ukweli ili
Eh?
Sasa
ujue.
Nani unataka kupikia hapa?
wacha niongee. Wacha niongee, wacha niongee sasa, wacha niongee.
Sisi unaona kama tunakaa sufuria?
Wacha niongee, wacha niongee. Sasa ati mi nasema venye niliambiwa na ninasema sasa
Wewe unasema venye uliambiwa ama venye unafanyanga?
venye niliambiwa, venye wameanziana ndio nipewe hiyo kazi, niliambiwa kuna mtu anaitwa Senior na amemwingilia sana kwa kazi zake, amemposti huku, amemharibia maneno zake.
Nakul.
Sasa akaniambia nataka tumuwinde, tumshike, tummalizie vitu zake. Sasa hadi wa leo hatujamshika, lakini kunao watu kadhaa tumeshika.
Watu wa gani wameshika?
Kunaye kijana tulienda huko, tulikuwa tunafikiria ni senior, tukamshika na tukamteka nyara.
Nyinyi ndio mlikuwa mnanitafuta?
Tulikuwa tunatafuta senior. Sasa hiyo picha nilionyeshwa ikawa sio hiyo. Venye tulishika huyo kijana
Kijana mgani?
anaitwa Champe.
Ako wapi huyo kijana?
Kijana tumemficha huko Mombasa, saidi za beach huko huko kwa Mombasa. Sasa sisi tumekuwa tukifanya kazi mingi na hivyo.
Hiyo ni kazi. Wewe mama.
Mimi najua na pia
Mama. Hiyo unaniambia mnafanya? Hiyo ni kazi mnafanya?
na ni kazi.
Ama ni ugaidi? Eh? Hiyo ni kazi ama ni ugaidi?
Ofisa, nisamehe.
Eh?
Ofisa, naambiangwa ni kazi.
Hiyo ni kazi ama ni ugaidi? Eh? Hiyo ni kazi ama ni ugaidi?
Naambiangwa ni kazi, afisa.
Eh?
Ofisa, naambiangwa ni kazi.
Na una aibu hata ukiniambia ati mnafanya kazi?
Ni kazi, ni kazi, ni kazi.
Eh? Una aibu?
Ni kazi, ni kazi, ni kazi, ni kazi.
Eh? Unafaa uniambie ile kitu ni ugaidi mnafanya.
Ni kazi, nakwambia. Naongea sasa. Naongea.
Sasa mama mkubwa kama wewe.
Naongea.
Wacha kule nyasi.
Eh?
Naongea. Naongea. Nisameheni.
Mnafanya hiyo kazi na nani?
Na OCPD na mtu anajiita Danga na Osama.
Na nani mwingine?
Huyu ako huko Mombasa. Na mdogo wa OCPD kijana.
Nani wanakusaidianga hiyo kazi?
Mimi nakuanga tu huku peke yangu. Mimi nikishika watoto ama mwenye nimetumwa, mimi natuma mzigo. Sasa na yeye mwingine anachukua anapeleka.
Watu ndio unaita mzigo?
Samehe. Samehe, sameheni.
Eh.
Senior.
Mimi sijakuja hapa kucheka na wewe.
Senior, kuna jambo moja nataka kukuambia saa hii saa hii. Na nataka nifichue hii siri ukiwa hapa na ofisa akiwa hapa na huyu mfidhuli mwingine akiwa hapa.
Wacha kula nyasi kwanza. Hata wewe unafaa usikize ukweli ili ujue nguvu za ushirikina hazifanyi kazi. Senior, kuna wakati officer aliweza kuingizwa kwa maneno ambayo si maneno mazuri, maneno ambayo maneno yenye tumekuwa tukipigana nayo, na akaenda na akaitishwa afanye jambo fulani, na wakaweza kuweka ahadi. Waliitishwa ng'ombe za kiume, ng'ombe 40 za kiume, na bado hajaweza kutekeleza hiyo ahadi.
Ni ukweli officer?
Kwani huyo amekuwa shoka? Anataka kunitolea ng'ombe ama anasema nini?
Kifichuliwa ukweli, mtu anashangaa. Najua bado umeshangaa.
Okay, ng'ombe.
Ng'ombe za kiume 40. Na wasipoweza kutimiza hilo ahadi, ile kitu itawafanyikia, mutashangaa, mutashangaa. Na hii jambo nimekuja nikufichulie ili hata wewe uweze kujua. Na kuna witness alikuwa hapo, alikuwa anaitwa Elijah. Kweli ama la?
Ni ukweli.
Ndio hiyo kizaza, ndio hiyo. Vitu zikifichulika, mtu anashangaa, unakubali, unashtuka, lakini mwishowe ukweli unasimama. Officer, sijakuambia hivyo kwa sababu ati wewe ni mbaya. Mimi najua hata kazi yenye umefanya mzuri hii Kenya, umesaidia watu wengi sana. Umesaidia, kuna mama ulisaidia mwenye kijana wake alikuwa ameanza kutekwa nyara, si ndio? Hayo ningejua aje? Ni wamama wengi sana umesaidia wenye bwana zao wamewaibia mashamba. Nimeweza kuona nyota yako. Nyota yako ni mzuri, lakini uliweza kupitia njia ukapotea kidogo.
Na hizo ng'ombe anafaa kupeleka lini?
Hizo ng'ombe naweza mwambia tu saa hii, saa hii. Kama uko na uwezo, anza kuzipeleka kutoka leo. Enda ujiongee, useme utakuwa unaleta moja, moja, moja hivi. Kwa sababu isipofanya hivyo, yale maneno nitawaambia hapa, na msione kama mimi ni mshirikina, na msishangae. Inakujanga inakula familia moja kwa moja, moja kwa moja. Unanielewa Zindia? Na mimi siwezi taka, tulisema hatutaki kuua mtu, si ndio? Na tulisema mtu asikufe katika hii kazi yetu, si ndio? So ukiona mimi nikiwa na huzuni, kwa sababu mimi sipendi damu ya mtu ikimwagika chini. Unanielewa? Tafadhalini, tafadhalini, jueni vile hiyo ahadi itatimizwa.
Ofisa, umesikia hiyo maneno?
Usikasirike ofisa, na usishtuke. Nimekuambia ukweli. Nimekuambia ukweli. Na mimi si mchawi. Na mimi si mfidhuli, mimi si gaidi kama hawa. Mimi nafanyanga kazi ya Mungu. Kama umeweza kuongea vizuri na Senior Dave atakuambia wale watu tumesaidia. Mimi natumia nguvu za Mwenyezi Mungu. Umenielewa? Lipa ahadi venye ulikuwa umeambiwa. Hivyo tu. Sio jambo ngumu kwako.
Nani aliambiwa?
Si mki wakati mlienda huko na Pastor Elijah.
Walihaidiana na nani?
Si wewe ulikuwa mmoja wao?
Mimi nikaahidiana na mtu.
Si ndio? Wewe na Pastor Elijah mkaweza kuambiwa kuhusu hizo ng'ombe 40. Na mjeweza timiza hiyo, kila kitu itaenda salama. Msipotimiza hiyo,
Maneno huyo anaongea unajua.
Wacha niwafichulie tu kwa sababu hii maneno huwezi pata mahali pengine.
Labda nitoe kitu inaitangwa ukumbusho.
Unaweza kuwa na ukumbusho? Tafadhali, tafadhali.
Maneno ikikuja.
Maneno ikikuja ni poa, tunajaribu ni poa tuweze kufanya vile mambo inahitajika.
Where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV.
Oh my God, Jesus Christ. Hey, hizi ni gani Dr. Man? Eh?
Kuambia
Mambo imekaa muda hiyo yote.
Hapana. Hii ni madhabahu yao. Wacha tuchukue huyu tuweke kwa gari. Hii hapa, hii ni territory yao. Yes.
Chief. Asante sana na
Mungu tusaidie bana, kwa sababu hii maneno inajitokeza sasa hivi inaumiza. Dokta, hii maneno bana, mbona unaisema saa hii bana?
hiyo nimeweza kukuja kwa studio yako leo ili niweze kukufichulia hiyo. Umenielewa? Ni kukukumbusha tu vile inafaa kufanywa. Unaelewa?
Na lazima itolewe, haiwezi.
Hakuna njia ingine senior. Usaidizi ulipatikana, madhabahu itolewe.
So isipotolewa nini inaweza happen?
Kile kitu yenye itafanyika Senior Dave inakujianga familia moja kwa moja, moja kwa moja. Umenielewa? Na hatutaki maneno kama hayo, si ndio? Tafadhalini nisikizeni.
Na sasa asipotoa, okay. Charlse, umejipanga aje bana? Najua hii ni maneno inastua. Inastua sana bana. Inastua, inastua. Hii nayo haiwezi kimbia zaidi ya hivi. Jesus. Mpizi ukiona uniambie bana. So lazima ajipange.
Lazima ajipange.
Okay.
Na sio tafadhali.
Immediately.
Immediately. Na sio tafadhali.
2 months ago.
Maneno ingine ukisaidika unatimiza kenye unafaa kutizika.
Charlse, ni wewe unafanya nirudi nyuma kwa sababu hii ni mambo inaonekana inahitaji iweze ndio hii. Hii. We have a lot of videos bana. Na watu wanafaa waziwatch. We need them to go viral. Guys, kama unaniwatch hapa bana, hizi video ni mingi.
Tafadhalini oneni Senior Dave, subscribe kwa channel yake, tunaweza kusaidia watu wengi sana. Hii ifikie kila mtu mwenye akanajua, mtu mwenye ako na shida mahali, mtu anataka kutatuliwa maneno. Tafadhalini.
So hapa. Okay, ndio hii Etikaba Family. White House. Okay, link ni hii ama ilikuwa gani? Ni gani ilikuwa ya kikao? So I think ni hii. Ni gani tulikaa kikao na wazee? Kwa sababu ni kweli nilikuwa witness vile tumesema. Link ni hapa. Video ilikuwa video bio.
Na tukaletewa shida sana.
So, acha nisikie. So the agreement was here.
Mnataka ng'ombe ngapi sasa hivi?
Ng'ombe mara tatu.
Mbuzi 20.
Kuna shida?
Ng'ombe zinazaa.
Unajua, kulingana na vile tumeongea ama vile nimesikia, huyu amesema ni yeye wanajuana na yeye. Ni kweli?
Unajua wewe ni mzee wangu.
Charlse, unakumbuka hii bomu?
Ng'ombe 10 kama mshahara ya huyu akifanya kazi hapa.
So sawa. So I think
Hiyo ndio atakuwa kama ni msaada yake ama ni pesa ambaye kwa sababu ameleta hiyo.
Oh. Sasa Miaka 5.
Kwa miaka 5. Kwa miaka 5.
Yaani mzee unapeana hiyo ng'ombe na mimi ninakosa fish.
Unasikia? Sasa anashangaa kwa kile ambao mnakuja na mnasema ati mnataka.
Hatuna ubaya vile nilikwambia, hatuna ubaya.
Sikiza vizuri vile nimeongea mzee. Mimi siwezi kuja nianze kutoa fujo na wewe. Kama kuna ile maelewano yenye ilikuwa kati yako na huyu, sitaki niharibu hiyo. Unaona? Na nataka kushukuru sana kwa kuwa umekuwa umejitolea kutuongelesha. Unajua ingekuwa watu wengine ungetutumia tumanishia hawa vijana na wangetuumiza bure, unaona? Lakini wewe umekubali na ukatuambia. Unaona? So nimesikia ukisema ulikuwa umepeana mbuzi 10 na ng'ombe 10 kama mshahara ya huyo akifanya kazi hapa.
Hata mtu hafai kukua hapo. Ameenda na mali mingi sana mzee.
So alikuwa afanye kazi kwa miaka ngapi? Miaka 5. Ndio aachiliwe ama ndio sasa Aje kumchukua.
aje kumchukua?
Ama mnaweza mpea tena nini tena aendelee na kazi. Oh. Unaona sasa kukuja sasa vile tumeelewa hiyo, hiyo ni kitu hatukuwa tunajua. Sasa tumejua hiyo na tumesikia hiyo kitu ambayo ni nini.
Kama unamtaka utarudisha ng'ombe, mbuzi.
Hapana, ng'ombe atarudisha mara 10. Kama ni ng'ombe atarudisha mara 10. Mali alienda na mali nyingi mzee. Imekaa.
Mtoto ng'ombe ni zangu. Si zako. Ng'ombe inarudi na ng'ombe ingine.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained, be blessed, be free, free. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Lift your head, let the joy run through.